Welcome to my YouTube channel. Please guys, subscribe, share, comment na like. Okay. Kuna hizi kazi kwa Mwarabu, mi sijui kama ni mimi peke yangu napewa kazi zingine, naangalia hivi naona like hii ni kazi ya ujinga, but amenipea kunipima. Like kama leo nimepewa kazi ingine, hata wewe ukiangalia kiukweli utasema ni ujinga. Sijui kama nyinyi mmewahi pewa kazi kama hizi, sielewi. Sijui kama umewahi pewa kazi kama hii na Mwarabu wako. Like anakwambia uende kwa store, utuanize tuseme ni glasses zenye ziko kwa box, masahani, ama anaweza enda kwa ile tray yenye iko na manguo mpya, akwambia utuanize hizo manguo na uanze kupanga upya. Like leo nimeambiwa nitoe hizi vitu kwa box na ni mpya, nizioze zote na sabuni na Clorox, halafu nisipanguze. Nikizipanguza tena nisirudishe kwa hizi mabox ndani. Siko hapa, siko 20 boxes ndizo hizi zimejaa hapa. Mi sijui shida yao watu inakuanga nini. Haya, nikaambiwa nimwage kwa machupa sasa, nimwage machupa sasa masabuni zenye zilikuwa kwa hizi mavitu, nimwage kwa maplastiki fulani hapo, nioze hizi vitu, nisipanguze, niziache mpaka kesho ndio nirudishe hizo masabuni. Ni mimi peke yangu nafanyizwa hizo kazi ama tuko wengi? Nataka tu kujua. Ni mimi peke yangu nafanyizwa hizo kazi? Na alafu akikuja kukutoa, anakutoanga kwa kazi yenye ni muhimu, anakuja kukupea kazi ya ujinga. Shida yao inakuanga nini? Ama anaweza akakwambia uoze plastiki fulani zote, usioshe, ukimaliza usipanguze, ukishamaliza kuzipanguza anakwambia weka kwa karatasi. Ukiweka kwa karatasi anakwambia tupa. Ni mimi peke yangu napitia ama pia nyinyi mnapitia? Ama ukaambiwa osha nguo fulani ziko mahali fulani, ukasiosa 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 ukamaliza. Ukishamaliza anakwambia weka kwa karatasi. Ukiweka anakwambia peleka huko kwa sipara. Watu watakujia, wale wa sipara watakujia. Nani mwingine husikia hasira kama mimi? Like mimi leo nimesikia naweza piga mtu. Hizi zote si ni mingi, zimejazana hapa. Ni mingi sana. Ni mingi. Nimeziosha, nimezipanguza na zilale hapa kwa meza. Asubuhi nisirudishe tena kwa mabox, nirudishe kwa store. Nani mwingine hufanyizwa kazi kama hizo za ujinga? Alafu hiyo kazi huwa tunafanyizwa kukikaribia end month. Ama niko peke yangu? Kama uko hapo inua mkono juu. Uzaiambiwa ukaosha socks, ukasisoki na Clorox, ukasiosha, ukishamaliza kuosha unaambiwa weka kwa hii karatasi, tupa. Nani mwingine hupitia kama hiyo? Nyumba ya Waarabu inahitaji kujitolea, kujiamini, kujikaza na kujua kenye kilikuleta, na kumeza hasira na kujiona mjinga. Kozi kitu kama hii ni kitu unaweza mkataza. Sasa unaoza vitu, unazipanguza, unazirudisha kwa vumbi mahali zilikuwa. Hiyo ni kufanya nini? Ama unaweza ukaambiwa, like mimi sometimes naambiwangwa nitoe vitu zote kitchen kwa madro ndani, nisieke nje sipate upepo, alafu nisirudishe ndani hadi sipate fresh air. Walai, sio ni mateso? Anyway, wewe ukiambiwa kama wewe ni mgeni, fanya tu. Kozi hii inakuanga kupima, anakuanga tu ako na kasira kake, anataka akuchokoze aone vile utamwambia. All in all tunapata salary. Hapa hatulimi, I think hii ndio samba. Itabidi tu tumezoea. Yeah. Itabidi tumezoea. Imagine saa hii ni saa 4, ukiambiwa utoanize hizi vitu, usioshe, usipanguze, usirudize. Na si vitu za muhimu. Si vitu za muhimu. Ni ile tu amekaa tu akaona umemaliza kazi yako mapema, unaenda kupumzika. Akachukua tu simu yake, akagoogle ni kazi gani inaweza pea hii takataka. Akaona pale kwa store wacha niende nisurure surure. Akisurura surura anapata hii anakupea. Kwa Mwarabu lazima ujikaze na ukuwe mvumilivu na usiwe mtu wa kumeza hasira. Lakini kuna kitu sijai elewa.
Mbona tulishindwa kuvumilia kwa ndoa, tunavumilia kwa Mwarabu? Sababu mateso ya Mwarabu na mateso ya ndoa hazijaachana. Hazijaachana. Unajua mtu amefanyia Mwarabu kazi na mtu ameolewa na mlevi, hiyo kitu ni moja. Mlevi ni mtu atakuja saa 6 akwambie sitaki mboga, nataka hii. Mwarabu ni hivyo hivyo. Mbona tulishindwa ndoa by the way? Sijaijua. I think ni pesa. Pesa ni saitani. Kitu inatuweka hapa ni pesa. Kitu inatuweka hapa ni pesa. Tungekuwa tumewalk away kitambo na tumeenda.